Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Alaq anasema, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba. Taasisi ya Bilal Muslim Mission of Tanzania inakuletea masomo ya online, na katika somo hili tunakwenda kukuelekeza ni njia gani utakazoweza kutumia ili kuweza kujiandikisha masomo yetu tunayotoa kwa njia ya online ya masomo ya msingi. Kwanza kabisa unachotakiwa ukifanye ni kuingia kwenye Google Chrome. Inategemea na kivinjari chochote ambacho unachokitumia, lakini ukipenda zaidi tumia Google Chrome kwa sababu kutokana na kasi yake itakurahisishia kufanya usajili na kujiandikisha katika masomo haya kwa haraka zaidi. Tambua kwanza, katika masomo haya kuna vitabu vinne ambavyo vinavyofundishwa masomo ya Kiislamu ambayo utaweza kujisomea masomo hayo na baadaye utaweza kufanya mitihani na utaweza kupata shahada yako. Angalia somo lililotangulia au tangazo lililotangulia kuhusiana na masomo haya kwa njia ya mtandao. Masomo ya Kiislamu kuna kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Sasa unawezaje kujisajili online ili uweze kufuatilia masomo yetu? Fungua kivinjari hiki, andika www.masomo.or.tz, bonyeza enter, itakuleta katika huu kurasa wa mwanzo kabisa, na vitabu vyenyewe ndio kama vile hivi unavyoviona. Masomo ya Kiislamu, kitabu cha kwanza, kitabu cha pili, kitabu cha tatu mpaka cha nne. Yote haya ni kwa ajili ya kuwafunza watu mafunzo ya Kiislamu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wale wote wanaotaka kuutambua Uislamu na kupata elimu ya dini. Kwa hiyo cha msingi utakachokifanya hapo na namna kujiunga, utaweza kuingia hapa kwenye hiki kitufe cha log in ili uweze kusoma masomo haya kiurahisi. Kwa hiyo tunachokushauri usitumie hizi hapa, utakuja katika hiki kitufe create new account, fungua akaunti mpya, kwa maana kwamba mwanafunzi anafungua akaunti yake ili aweze kusoma masomo haya kwa urahisi zaidi. Utabonyeza create new account. Hapa sasa utajaza taarifa zote hizi ili uweze kuwa ni mwanachama au mwanafunzi uliyejiandikisha katika masomo haya. Anza na username, unatumia jina gani? Kwa mfano unatumia jina hili. Password au nywila utaweka unayojua mwenyewe. Unashauriwa herufi ya kwanza katika password hii iwe ni herufi kubwa. Hapo utaandika email yako unaitumia. Kwanza unatakiwa uwe na email ili uweze kuingia katika kurasa huu na uweze kupewa linki ya kuthibitisha kwamba usajili wako umekamilika. Unaombwa kuirudia email hii kwa mara nyingine tena. Njia rahisi utafanya kuinakili hii hapa na kuibandika eneo hili hapa. Jina lako la kwanza unalotumia kwa anwani ambapo tutakapotoa certificate au shahada tuweze kulitumia katika shahada yako. Jina la ukoo unalotumia, uko mji gani? Hapo utaandika mji uliokuwepo kwa urahisi zaidi tuweze kukupata. Kama utakuwa ni nchi tofauti na Tanzania, unaweza ukaandika hapo kutokana na nchi ambazo zimo hapo. Kwa hiyo cha msingi hakikisha uweze kuweka tiki katika hiki kiboksi, kwa maana kwamba siku hizi mitandao inakuwa inatumia watu ambao ni marobot, kiasi kwamba mtu unahisi ni mtumiaji, kumbe sio mtumiaji, ni robot wa kompyuta anayetumia akaunti hii.
Kwa hiyo ili kuthibitisha utaletewa maswali, na kama kuletea maswali ina maana ni bahati, hakikisha tiki hii imeweka alama hiyo. Basi utabonyeza create account. Hapa kuna sehemu kuna makosa katika hili hapa, inakulazimu uweze kuangalia. Kwa hiyo hapa nilikuwa nimeweka herufi kubwa, nitaweka ndogo. Anasema kwamba katika password lazima kuwepo at least namba moja katika hizi password. Kwa hiyo utakulazimu uweke namba unayojua mwenyewe. Twende tuka create, tubonyeze. Kama mnavyoona ile herufi ya kwanza katika ile jina la mtumiaji lilikuwa ni herufi kubwa, na pale kwenye password nilikuwa sijaweka namba yoyote. Utabonyeza continue. Sasa imekurudisha katika ule ukurasa. Cha kufanya ni kipi? Rejea kwenye email yako ili uweze ukathibitishe. Utatumiwa link ya uthibitisho. Kwa hiyo hapa tayari kuna huu ujumbe umekujia, site admin Bilal Muslim Mission of Tanzania account confirmation, na maana account yako angalia ilivyothibitishwa. Kwa hiyo utapokea ujumbe huu, mwisho wa siku utakuja kubonyeza linki hii. Hii link itakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wako ambao umekwisha fungua. Ukiangalia hapa mtumiaji ndiyo huyu hapa. Kwa unachotakiwa kukifanya, hii ni dashboard yako ya masomo yako. Utabonyeza continue kuendelea na taratibu nyingine. Hapa sasa utaendelea kubonyeza ili neno next, next, next. Kiswahili chake endelea. Utaendelea ku next mpaka itakapokuwa imefifia. Kwa kishafifia unakuja unaondoka hapa. Kwa hiyo hii ni njia ambayo tayari ushaingia kwenye dashboard ya kwako mwenyewe, umeshafungua akaunti yako. Cha kufanya hapa ili kuingia kwenye masomo, hapa unaweza ukachagua lugha. Unaweza ukaweka Kiingereza au Kiswahili kutokana na kile ambacho utakachokielewa wewe. Unachotakiwa kufanya kuingia kwenye masomo, utakuja kwenye site home. Site home itakuruhusu sasa wewe kuendelea na kazi nyingine. Kwa mfano, utabonyeza kitabu hiki, sababu unatakiwa usome kitabu cha kwanza mpaka cha nne ili uelewe vizuri masomo yako. Hapo umeshaingia kwenye ukurasa wako wa masomo, lakini bado hujajiandikisha. Unatakiwa uje kwenye hicho kitufe kimeandikwa enroll me, niandikishe. Yani unajiandikisha kwenye website yetu na tutakuona tayari ni mwanafunzi ambaye umejiandikisha. Utabonyeza neno hili na hapa sasa utaendelea na hili neno kubonyeza next, next, next. Tayari limefifia, unaondoka hapa. Kwa hiyo tunachokushauri ni kwamba njoo kwenye kitabu ili uweze kusoma kitabu mwanzo mwisho. Kwa hiyo utakuta masomo yanaanza hapa. Ukitaka kwenda mbele utabonyeza mshale huu. Hakikisha ipo kwenye Kiswahili, isikuchanganye na lugha ya Kiingereza. Utakuja mwanzo, utabonyeza kitabu chako ili uanze kusoma masomo yako. Hakikisha unabonyeza Kiswahili isizidi kuchanganya. Hapa utakuwa unaletewa matangazo. Hapa ni kitabu cha kwanza, hapa ni faharasi, vile vile mwishoni kuna maswali. Utabonyeza kitabu chako, utaona dibaji na mengine. Kwa hiyo ukitaka kuendelea kusoma kitabu chako utabonyeza mshale huu ili kuendelea kusoma kitabu chako. Utakuta hapa mizizi ya dini au asili Mizizi ya asili ya dini ni mitano, utaisoma na utaendelea nayo. Kwa hiyo hapa sasa utakapobonyeza, ima uende kwenye matangazo, kwenye faharasi au kwenye maswali. Kwa hiyo utakapofungua maswali baada ya kumaliza kitabu cha kwanza kukisoma, utakuja kwenye hili neno attempt quiz now. Utakwenda kwenye majaribio, yani maswali ya majaribio baada ya kuwa umesoma kitabu chako hicho. Maswali ni 17. Swali la kwanza kama unavyoliona, Mtume kazaliwa siku ya mwezi wa Mayu. Maswali yote haya utaanza kuyajibu moja baada ya nyingine, na utakapomaliza utabonyeza next page ili iende kwenye swali la pili mpaka swali la 17. Ni maswali ya baada ya kitabu cha kwanza, na kila baada ya swali utakapokuwa umelijibu itatokea alama ya tiki ya kwamba, na matokeo pia utayaona hapo hapo, ili kuhakikisha kwamba ulichokiandika au ulichokijibu ni sahihi au hakiko sahihi. Na mwisho wa siku tutapata majibu, na sisi tutaanza kutoa maelezo pamoja na kuweza kuyatengenezea average na vile vile kukutengenezea shahada yako. Na imani mpaka hapa umeweza kuelewa jinsi gani ya kuingia kwenye masomo yetu ya online kutoka Bilal Muslim Mission of Tanzania. Tunakushauri mtaarifu na mwenzio na wale wote wenye kiu ya kutaka kupata mafunzo ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waweze kupata mfumo huu na waweze kusoma masomo haya ya dini, waliokuwa mbali na waliokuwa karibu, Tanzania na nje ya Tanzania. Masomo haya yanatolewa kwa lugha ya Kiswahili. Asanteni na nikutakieni kazi njema na usikivu mwema. Kwa kumalizia, ukitaka kutoka kwenye ukurasa wako utakuja hapa, utabonyeza log out. Utatoka kwenye huu ukurasa na utarudi katika ukurasa wako wa mwanzo kabisa, na hawezi kuingia yote isipokuwa wewe pale utakaporudi tena na kuendelea na masomo yako kitabu cha kwanza mpaka kitabu cha 4. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.